Ray C ameonyesha kusikitishwa na kile ambacho kinaendelea nchini Marekani kwenye tour ya Diamond Platnumz na tour ya Harmonize. Anahisi kwamba ukiangalia na kile ambacho wa Nigeria wanakifanya, namna ambavyo wanajiunga pamoja kusapotiana, inafanya muziki wao uendelee kukua zaidi ukilinganisha na uhasama ambao upo katika kile kinachoendelea kati ya mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Harmonize katika show za Marekani. Kupitia Instagram, Ray C ameshare video ambayo inamuonesha Wizkid akiwa stejini pamoja na Burna Boy. Wamekuwa wakisapotiana hawa huko Marekani mara kadhaa. Ameandika, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Natamani ije siku nione haya kwa wasanii wetu pendwa wa Tanzania. Itapendeza sana, itavutia mno. Inawezekana kabisa, sijui tatizo nini hasa. Akaweka hiyo emoji. Hivi kweli ndio hali imefikia hivi ya kutumiana watu kwenye mashow na kuzomeana jamani? Nani kajaza, nani hajajaza? Kweli wote kutoka nchi moja Tanzania? This is too much I say. Haipendezi hata kidogo. Mashindano kwenye biashara yoyote yapo, ila sio kwa stali hii. Sio sawa kabisa. Why? To be honest, I'm sad. Kwa hiyo amesikitishwa. Of course tumeona clip ambazo kwenye show ya Diamond kuna watu walikuwepo pale ambao ni mashabiki wa Harmonize wakawa wanashangilia Konde Boy na vitu kama hivyo, lakini pia hata kwenye show ya Harmonize mashabiki wa Diamond nao wamekuwa wakifanya hivyo baadhi, au sio? Kumekuwa na kuharibiana na vitu kama hivyo katika hizi show za wasanii wetu ambao wanaiwakilisha Tanzania huko nchini Marekani. So hiki ni kitu ambacho kimemkera sana Ray C, anasema tulipofikia sio pazuri. Jana vile vile Rayvanny naye alishare kitu kama hicho, akasema muziki wetu unapoenda sio pabaya na utafika mbali tukiacha chuki na kuumia unapoona mwenzako anafanya vizuri. Wenzetu mmoja wao akifanya vizuri wote wanamsupport, basi na sisi tufanye kama wenzetu ili tufike mbali. Na support kila anayefanya vizuri, sababu mmoja akifanikiwa imefanikiwa industry yetu. Let's go global, na kuweka hizo emoji. Kwa hiyo alichokiongea ni hivyo hivyo kwamba chuki imezidi kuwa kubwa sana katika muziki wa Tanzania. Nikuulize, mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.